Ninataka kuzungumza nanyi. Simjui Mungu wenu, lakini mmethibitika kuwa bora mara 10 kuliko makuhani na wafanya mazingaombwe wote niliokutana nao. Ashpenazi atahakikisha mnatumikia hapa na wanaume wenye hekima. Ikiwa mlipoteza vipawa vyenu Yerusalemu, hapa mtavitumia vizuri.
Tumekamilisha ushindi Yerusalemu. Majeshi yetu yanajitayarisha kuzingira Tiro.
Wanapaswa kukumbuka kilichompata Sedekia. Miungu iko pamoja nasi.
Yera, kuna nini?
Kuhusu Yerusalemu. Unaenda wapi?
Kuiona familia yangu.
Mwaka huu tumelazimika kuishi kwa vitu vichache. Danieli, njoo ule. Uko sawa? Kuna shida?
Yerusalemu. Wamebomoa kuta, wameteketeza minara yake. Wengi wamekufa na wameteketeza nyumba ya Yehova.
Kwa nini watu wetu hawakusikiliza? Kweli walifikiri Yehova hatayaona matendo yao?
Hekalu lilipokuwepo, watu walikuwa na tumaini,
Kwa kuwa Yehova yupo, tunatumaini.
lakini ametukataa kwa sababu tumetenda mambo maovu.
Lakini hajamkataa kila mtu. Yehova alimwambia Ezekieli kwamba machoni pake wewe ni mwadilifu kama Noa na Ayubu.
Alisema hivyo.
Ndiyo.
Ikiwa Yehova anatujali sana, kwa nini bado tuko uhamishoni?
Kwa nini haturudi nyumbani? Na kwa nini hatupo pamoja?
Uko nyumbani mwanangu. Sina majibu yote mwanangu. Kaa karibu na Yehova, naye atakubariki.
Waite wanaume wenye hekima. Nimeota ndoto na inanifadhaisha. Ninataka kujua nilichoota.
Ee mfalme, na uishi milele. Tuambie ulichoota.
Nasi tutakwambia maana yake.
Msiponiambia ndoto yangu na kunieleza maana yake, mtakatwa katwa na nyumba zenu zitageuzwa kuwa vyoo vya umma. Lakini mkiniambia ndoto yangu na maana yake, mtapata zawadi na tuzo na heshima kubwa.
Tunahitaji kupata muda wa kuwasiliana na miungu. Hati zitatuambia alichoota.
Inabidi tupange mikakati.
Anataka tumwambie ndoto yake.
Ndiyo, lakini hakuna mtu aliyewahi kuuliza jambo hili.
Sasa tufanyeje?
Usimpe jibu mapema ili tuwasiliane na miungu.
Mmekubaliana kunidanganya na kunihadaa mkitumaini hali itabadilika, eh?
Eti kukudanganya?
Mnanidanganya.
Hakuna yeyote duniani anayeweza kufanya jambo unaloagiza mfalme. Jambo unaloomba, mfalme, ni gumu. Hakuna yeyote anayeweza kukuambia isipokuwa miungu.
Arioko, wakamate! Waue!
Wakamate watu wote wenye hekima haraka! Nenda, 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 nenda! Kwa agizo la mfalme, wakamateni wote.
Yera,
Uko hatarini.
nini kimetokea?
Sijasikia kila kitu. Watu wenye hekima wamemkasirisha mfalme. Watauawa kabla ya asubuhi.
Kawaite Anania, Mishaeli na Azaria. Nahitaji kujua kilichotokea.
Ndiyo, Wakaldayo, Wamisri, Wayahudi, wanaume wote wenye hekima.
Arioko,
Belteshaza, hukupaswa kuwa hapa.
kwa nini mfalme ametoa agizo kali hivi?
Aliota ndoto na hakuna mtu yoyote anayejua. Toroka sasa hivi. Ukifanya hivyo kabla mapambazuko, huenda ukasalimika.
Hivi kwa nini nilikwambia walete na hujawaleta? Kwa nini miungu haiwasiliani nao? Ninataka wao na watu wote wa familia zao waletwe hapa. Nataka kujua. Wachuneni ngozi na kuwatundika mtini. Acha miungu ione miili yao na mwitupe kwenye mto Efrati.
Ashpenaz,
Kuna faida gani ya kuwa na watu wenye hekima ikiwa hawana hekima?
unafanya nini hapa?
Nahitaji kuzungumza na mfalme.
Unahitaji kuondoka.
Tafadhali niruhusu niongee naye.
Bwana wangu, Belteshaza angependa kuzungumza nawe.
Ee mfalme, Mungu wangu Yehova anajua maana ya ndoto. Anajua ulichoota na maana yake.
Mungu wako yuko wapi? Yuko wapi?
Ninaamini, ninajua yeye atanifunulia. Tafadhali nipe muda kidogo. Tuna muda mfupi sana
Wa kufanya nini?
wa kumfunulia mfalme ndoto yake.
Kuna lolote ambalo Yehova amekufunulia?
Hapana, hajasema lolote.
Lakini Yehova aliahidi atakwambia maana yake, sivyo?
Hapana.
Una uhakika wowote kwamba Yehova atakufunulia?
Sina uhakika.
Unahitaji kuwa na uhakika.
Jina lake linahusika. Ikiwa atafunua ndoto hii, atathibitisha yeye ni Mungu wa kweli.
Na asipofunua, kuna jambo lolote tunaloweza kufanya?
Tusali. Tusali Yehova atuonyeshe rehema. Ee Yehova, kwa hakika hujatuleta hapa ili tufe. Watu watasemaje? Tuliwaambia kwamba wewe ni Mungu wa mbinguni, Mungu pekee anayeweza kufunua siri. Tafadhali litetee jina lako. Dera!
Nimepata mwanaume fulani kutoka Yuda anayeweza kukueleza maana ya ndoto yako.
Ninamjua. Je, kweli unaweza kuniambia ndoto niliyoota na maana yake?
Na Mungu mbinguni ambaye ni mfunuaji wa siri, naye amekujulisha wewe Mfalme Nebukadneza mambo yatakayotokea katika kipindi cha mwisho cha zile siku. Hii ndiyo ndoto yako. Uliona sanamu kubwa sana. Sanamu hiyo ilisimama mbele yako. Wewe ndiye kichwa cha dhahabu. Baada yako ufalme mwingine utainuka, ulio dhaifu kwako. Kisha ufalme mwingine wa tatu wa shaba ambao utaitawala dunia yote. Kuhusu ufalme wa nne, utakuwa na nguvu kama ya chuma. Ufalme huo utagawanyika. Vidole vya miguu vilikuwa kwa sehemu chuma na kwa sehemu udongo wa mfinyanzi. Hivyo ufalme huo utakuwa na nguvu kwa sehemu na dhaifu kwa sehemu. Katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa kamwe. Ufalme huo hautakabidhiwa watu wengine wowote. Utazipondaponda na kuzikomesha falme hizi zote. Nao pekee utasimama milele. Ndoto hiyo ni ya kweli na maana yake inategemeka.
Fanyeni haraka, mvalisheni vazi bora na mkufu wa dhahabu. Fukizeni uvumba mbele yake. Kwa kweli Mungu wako ni Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme na mfunuaji wa siri. Mungu wako na aheshimiwe kwa heshima ninayokupa. Kuanzia sasa wewe ni mtawala wa mkoa wote wa Babiloni.
Ee mfalme, watumishi hawa pia wanamwabudu Mungu wa mbinguni. Ninaomba wao pia wawe wasimamizi wa mkoa.
Litekeleze ombi hilo. Umethibitisha wewe ni bora zaidi kuliko hawa wanaojiita wenye hekima. Ninakuweka rasmi kuwa msimamizi wao mkuu.
Ulisikia alichosema Nebukadneza?
Aliposema Mungu wako ni Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme.
Yehova amejibu sala yako.
Yehova amejibu sala zetu.
Kwa hiyo ni nini kitakachofuata?
Tutarudi Yerusalemu.
Sijui kitakachotokea, lakini maadamu tuko karibu na Yehova,
Siku zote atakuwa pamoja nasi, maadamu tuna imani kwake.
Nyota hazionyeshi eti ufalme utaponda ufalme mwingine?
Ni kweli.
Kuna kamchezo hapa.
Lakini alijuaje ndoto hiyo?
Amarutu, kuna ujumbe gani kutoka kwa miungu?
Nimechunguza ini la kondoo. Una wakati ujao mzuri.
Ile nyota kubwa ya Shabatu inaeleza tu kuhusu utukufu wako.
Na mimi ndiye kichwa cha dhahabu, Yehova amesema.
Ndoto yako ilifunua mambo mengi mazuri, lakini huyu Belteshaza ni Myahudi tu. Ni kweli, ni Myahudi mwerevu. Hakuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto kabla ya kuja Babiloni. Alihitaji kwanza kuelimishwa hapa na kupewa jina la Kibabiloni, jina linalomtukuza Mungu wetu mkuu, Beli. Beli alitumia kijana huyu aliyetekwa kukufunulia mambo makubwa. Ni Beli, si Yehova uliyemshinda huko Yerusalemu.
Kwa hiyo mti ni adui zangu, sio? Huyu anayetajwa baada ya nyakati saba kupita ni nani?
Ni wewe tena, e mfalme mkuu.
Ninyi ni wajinga kabisa. Hatimaye Belteshaza, mkuu wa makuhani wanaofanya uchawi. Hawa wote wameshindwa kunifafanulia ndoto yangu, lakini wewe unaweza. Niambie maana ya mambo niliyoota.
Uliota nini?
Niliona mti katikati ya dunia, na ulikuwa mrefu kweli kweli, mrefu sana. Mti huo ulikuwa na kuimarika, na kilele chake kikafika mbinguni, na mti ukaendelea kukua, ukaimarika. Mtakatifu. Nikamwona mlinzi, ukateni na kuangusha mti huu, ukaimarika kwa pingu ya chuma na ya shaba. Basi mti huo ni nani?
Ee Bwana wangu, ndoto hii na iwahusu wale wanaokuchukia, na maana yake itimie kwa maadui wako. Mti ulioona, ambao ulikuwa mpaka ukawa mkubwa na kuimarika, ambao kilele chake kilifika mbinguni na ambao ulionekana duniani pote, ulikuwa na majani yanayopendeza, matunda mengi na chakula kwa ajili ya wote, na ambao chini yake wanyama wa mwituni waliishi na ndege wa angani hukaa kwenye matawi yake. Ni wewe, ee mfalme. Wewe mfalme ulimwona mlinzi mtakatifu akishuka kutoka mbinguni akisema, ukateni na kuuangusha chini mti huu na kuuharibu. Lakini kiacheni kisiki na mizizi yake ya ardhini, kikiwa na pingu ya chuma na ya shaba. Na acheni umande wa mbinguni ukiloweshe, na acheni fungu lake liwe pamoja na wanyama wa mwituni mpaka nyakati saba zipite. Ee mfalme, hii ndiyo maana yake. Ni agizo la Aliye Juu Zaidi. Utafukuzwa mbali kutoka miongoni mwa wanadamu, nawe utaishi na wanyama wa mwituni. Nawe utapewa majani ule kama ng'ombe dume, na utaloa, kwa umande wa mbinguni. Na nyakati saba zitapita mpaka utakapojua kwamba aliye juu zaidi ni mtawala katika ufalme wa wanadamu, na yeye humpa ufalme yeyote anayetaka. Lakini kwa sababu alisema kisiki kiachwe na mizizi yake, utarudishiwa tena ufalme wako baada ya kujua kwamba mbingu zinatawala. Geuka, uziache dhambi zako kwa kutenda yaliyo sawa, na uache uovu wako kwa kuwaonyesha maskini rehema. Huenda muda wa ufanisi wako ukarefushwa.
Belteshaza anajua mambo haya yatatukia lini?
Hapana. Lakini watu wenye hekima wanatilia shaka tafsiri yake. Hebu fikiria. Miungu ya Misri iliwaambia Wamisri kwamba watatushinda.
Lakini wewe ukawashinda.
Basi kwa nini tumwamini Mungu wa Wayahudi? Angalia mambo uliyotimiza. Miungu iko pamoja nawe. Umefanya Babiloni kuwa ufalme mkubwa zaidi duniani. Belteshaza anataka ujinyenyekeze kama mtumwa. Wewe mfalme imara, ufalme wenye nguvu.
Acha tuendelee na mazungumzo yetu kuhusu nyota za Enlili. Nyota ya Lugali ndiyo nyota inayong'aa zaidi katika kundi la Urugula.
Nyota zinategemeka, si kama miungu ya mataifa yaliyoshindwa. Rudi Yerusalemu. Oh, ungeweza ikiwa kungekuwa na chochote kilichobaki. Je, Yehova amefunua jambo lolote jipya? Miezi 10 imepita na mfalme hana dalili yoyote ya uendawazimu.
Ninamwamini Mungu wangu.
Sisi pia tunaamini tunaposoma nyota, lakini tunaamua ujumbe utakavyotafsiriwa.
Utawajibishwa kwa maneno uliyosema. Lakini mtu mwenye hekima anaposema uongo,
Nilizungumza tu kile ambacho Yehova alifunua.
Umesahau kilichowapata wale walioshindwa kutafsiri ndoto ya ile sanamu? Walihukumiwa kifo.
Na ukajipendekeza kwa mfalme kwa kumwambia eti ndiye kichwa cha dhahabu. Na sasa umemwambia atakuwa mwenda wazimu na hakuna kilichotokea.
Lazima itokee.
Litatokea au lisitokee, lakini maneno yako yalimkasirisha mfalme
Ni uhaini mkubwa.
na hakuna atakayekutetea. Miezi 10 imepita
Na hakuna kilichotokea.
lakini maneno yako yalimkasirisha mfalme, na mfalme hana dalili yoyote ya uendawazimu,
Ni uhaini mkubwa.
na hakuna atakayekutetea.
Ili siku zote uwe na neno la Yehova.
Nifundishe njia yako, ee Yehova. Usinitie mikononi mwa maadui wangu, kwa maana mashahidi wa uongo wameinuka dhidi yangu, nao wanatoa vitisho vya kunitendea kwa ukatili. Ningekuwa wapi ikiwa nisingekuwa na imani kwamba nitauona wema wa Yehova katika nchi ya walio hai? Tafadhali tujaribu sisi watumishi wako kwa siku 10.
Lakini naona mna afya nzuri kuliko wengine. Endelea kuwapa chakula walichoomba.
Simjui Mungu wenu, lakini mmethibitika kuwa bora mara 10 kuliko makuhani na wafanya mazingaombwe wote niliokutana nao.
Aliota ndoto na hakuna mtu yoyote anayejua.
Yehova amejibu sala yako.
Mtumaini Yehova. Uwe jasiri na uwe na moyo mkuu. Naam, mtumaini Yehova.
Tayarisheni dhabihu kwa Beli.
Kwa miungu.
Miungu. Jiji hili ndilo kuu duniani. Lango la Ishtari, mabustani, zigurati ni mrefu sana. Unafika kwa miungu.
Hakuna anayeweza kubisha.
Haipatani na akili kwamba miezi 12 tu iliyopita ilisemekana utakuwa mwenda wazimu.
Je, hii si Babiloni kubwa ambayo nimejenga mimi mwenyewe kuwa makao ya kifalme? Kwa nguvu zangu mwenyewe na kwa ajili ya utukufu wa ukuu wangu.
Unaambiwa hivi, e Mfalme Nebukadneza, ufalme umekuponyoka, nawe unafukuzwa mbali kutoka kati ya wanadamu. Utaishi na wanyama wa mwituni, nawe utapewa majani ule kama ng'ombe dume, na nyakati 7 zitapita mpaka utakapojua kwamba aliye juu zaidi ni mtawala katika ufalme wa wanadamu, na yeye humpa ufalme huo yeyote anayetaka kumpa.
Baba! Baba! Wewe na wanaume wako wenye hekima mmeshindwa kabisa. Mnawezaje kusema kwamba Danieli alikuwa na hila?
Hiyo ni njama. Danieli alitunga njama dhidi ya baba yako.
Ati njama? Na aliwezaje kuitekeleza? Mambo yote aliyosema yametimia, lakini mliyosema hajatimia. Baba yangu aliwaamini na niliwaamini pia. Nyote mlikosea, ninyi au Marduki, vyovyote vile. Hebu niambieni, huyu Mungu wa mbinguni, Yehova, ni nani?